Watu waliosajili wachezaji wazuri, timu bora yenye kikosi bora, timu ambayo ikiingia uwanjani lazima itoke na man of the match, ndio hii inayoendelea kufanya vizuri, ipo kileleni. Tunawaambia Tabora, tunawaheshimu. Kazi mlioifanya kutufunga sisi ni kazi kubwa. Afrika wamesikitika, wamejiuliza huyu Tabora nani kumfunga Dar es Salaam Young Africans. Sasa umwamba mliotuonyesha sisi, nendeni mkauonyeshe kwa Kolo. Simba akikufungeni kesho, tutajua kwamba mmeingia kwenye mfumo wa vikao vya Dubai, mmeingia kwenye ubaya ubwela. Ubaya ubwela umewaingia.
Kwani Dubai kuna nini? Dubai kuna nini? Mnaizungumza sana Dubai nyinyi mashabiki wa Yanga.
Dubai vimefanyika vikao hivyo, vikao vya ubaya ubwela.
Mbia nini?
Hey.
Watazamaji wanataka wajue sasa, waambie.
Watazamaji wanataka mechi ya kesho. Mechi ya kesho ukiona mapicha picha, basi jua ile ndio vikao. Vikao huwa viko vile, usitake uambiwe sana mambo ya ndani. Vikao vinakwenda na matendo utayaona. Ukiona mchezo wa kesho refari haeleweki, anachezesha vitu vya hovyo hovyo mpaka unashika kichwa.
Amina huyo. Bi Amina.
Amina huyo. Amina, tunakupa taarifa. Nenda kachezeshe mpira uliokuwa safi na salama. TFF, bodi ya ligi, Mheshimiwa Rais wetu wa nchi na viongozi wetu, mawaziri wa michezo wamefanya kazi kubwa sana kutengeneza ligi yetu.
Kizinga, mnaambiwa hivi nyinyi masaa 24 hamtoboi. Pale kileleni baridi mtalisikia kwa mbali.
Waulize sasa hivi, waulize sasa hivi aliyoko kule juu ni nani?
Mnarudi kwenye nafasi yenu. Ni wewe, lakini masaa 24 utoboi.
Ni mimi. Ngoja kwanza, leo mvua imenyesha hajanyesha?
Imenyesha.
Kuna baridi hakuna baridi?
Lipo.
Kileleni basi kuna baridi.
We.
Hey. Na kesho tunawaambia, mimi binafsi naamini kwa uwezo wa Tabora, uwezo wa Tabora Simba mfungi.
We.
Kwa uwezo wa Tabora Simba mfungi.
Wachezaji
Kitu kitakachofanya Simba ashinde kesho ni nguvu ya ubaya ubwela, maana tumeambiwa Yacouba Songne hachezi. Mimi taarifa za ndani ninazo, Yacouba Songne mzima wa afya, na kesho unaambiwa hatocheza. Makambo, hizo kadi tatu zimetoka wapi? Tupeni maelezo ya kadi tatu, vyuma vyote vizuri, Makambo, Chikola, sijui Yacouba Songne na mwingine nani namba 6 wao yule, kwamba wote hawatacheza. Yanarudi kule kule, unaenda kucheza na timu ambayo ulicheza nayo hapa KMC, kikosi B, unaenda kucheza nacho pale. Hatutaki, tunataka kuona ushindani.
Nyie mna hofu. Nyie mna hofu.
Tuna hofu kwa sababu moja, kwa nini marefali wanakuwa upande wao? Wewe nikuulize wewe, mara ngapi kumekuwa kuna kesi nyingi pale TFF? Kuna makaratasi ya kesi takriban 50 zinazowahusu marefali kuchezesha michezo ya Simba. Kwa nini tusio na hofu nao? Tunakaa kuangalia mpira, ni mchezo wa wazi. Ukimwangalia refari anafanya vitu vya ovyo, lazima useme. Kwa taarifa tulizonazo pale Simba kuna kikundi kinaitwa kamati ya kibegi. Kamati ya kibegi inapotoka kwenda sehemu hasa mikoani, wanakuwa na begi lao lapata hivi. Lile begi lina vitu ndani yake. Refari usishangae kuona refari ngoma inakwenda tu, dakika zinakwenda tu, refari anaonyeshwa hivi, akifanyiwa hivi, hiyo hapo anafunika kibegi hicho. Wewe nenda kachunguza vizuri, mtafute Mandala muulize kibegi chenu kina nini?
Kina kazi maalum.
Si kina vifaa vya michezo eh?
Kifaa vya mchezo mule kuna pesa.
Eh?
Ngoja nikuulize ngoja, msemaji mkuu wa serikali Msigwa anapokuja kwenye mechi za kimataifa anakuja na nini?
Za wachezaji.
Na kibegi.
Na kibegi kinakuwa na nini?
Na pesa.
Kinakuwa na pesa. Sasa na wao kamati ya kibegi wakienda sasa hivi kipo njiani kinakwenda Tabora.
Msimalize sasa maiki. Watoe maiki.
Kule Tabora kamati ya kibegi ipo. Mkiona tu kibegi kinanyanyuliwa hivi, imeisha hiyo. Imeisha.
Kizinga, wanasema kwamba nyinyi mnajiogopa kutokana na wachezaji wenu wengi wazee wameshakwisha umri.
Naam. Nani mzee?
Kina Chama, Pacome Zouzoua.
Nani kakudanganya? Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua. Niambie wewe
Wakina Mudathiri ya Hassan simu waziiti mara kwa mara.
Niambie wewe Afrika hii ni nani mchezaji anayemshinda uzuri Pacome?
Uzuri wa sura, uzuri wa nini?
Sio uzuri wa sura, uzuri wa mchezo.
Ah, wewe Kizinga.
Pacome Zouzoua, akili moja kubwa mno.
Mkicheza na vibonde mnapata magoli mengi kama hivi leo kina Kagera Sugar.
Nataka nikuulize wewe swali. Simba nimemfunga mara ngapi? Mara 4 mfululizo kwa kipindi hichi. Mara 4 nikiwa na nani? Nikiwa na Clatous Chota Chama, nikiwa na Pacome, nikiwa na Azizi. Kuna nyakati walisema sisi wachezaji wetu ni wazee, wao wana vijana, lakini tuliwapima umri.
Kwani uongo?
Kumbuka tuliwapima umri. Clement Mzize alimkimbiza yule sijui ni Chamuo sijui ni nani yule.
Kinda ni Clement Mzize tuno kinda kwenye klabu yenu.
Nakwambia kitu kimoja nielewe mimi. Mimi ndo najua uchezaji wa wachezaji wetu na mimi ndo najua umri wa wachezaji wetu. Umri namba tu. Umri?
Lakini wazee ya umri namba.
Nakuuliza tena nakwambia umri namba.
Sasa ni wazee sio wazee?